Baada ya kujua majosho yaliokuwa wajibu, tutaingia moja kwa moja katika josho la janaba. Mujibatul ghusl, mambo ambayo yanawajibisha kuoga. Mambo ambayo yanawajibisha kuoga ni mengi sana. Mmoja katika hayo khurujul maniyyi, kutokwa na manii. Katika mambo ambayo ni wajibu kuoga, la kwanza ni kutokwa na manii. Hadithi ambayo imethibiti juu ya hili ni sahihi, ambayo amepokea Imamu Muslim na Abu Dauda, hadithi ya Ummu Salama inaelezea tukio la Ummu Sulaim. Alisema mama huyu kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yastahyi min alhaqi, hakika Allah aoni haya kutokana na mambo ya haki. Fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, juu ya mwanamke kuna kuoga pindi anapokuwa ameota ndoto ya mapenzi? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, mwanamke akiota ndoto ya mapenzi anatakiwa aoge, idha ra'atil ma, atakapoyaona maji ya uzazi. Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema watahtalimu almar'a, kwani mwanamke akiota anatoa maji ya uzazi? Faqala, Mtume akasema taribati yadak, imepata shoti mikono yako. Fima yushabbihuha walada, kwa nini sasa mwanao anafanana na wewe? Kwa nini mwanamke akizaa mtoto anafanana na mama yake? Kama ingekuwa mwanamke atoi maji ya uzazi, kwa nini mtoto anafanana na mama yake? Wewe hujui hili? Kwa ala kulli hali kwamba hadithi inaonyesha mwanamke au mwanaume akitokwa na maji ya uzazi ni wajibu kuoga. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almau min almai, yani wajibu wa kuoga min khuruji almani, ni kutokana na kutoka mani. Lakini hapa pana tambii, fayajibu alghuslu idha kharaja almani bishahwatin dhakaran au untha, ni wajibu kuoga pindi itakapokuwa imetoka manii kutokana na mwanaume au mwanamke, fi yaqdhatin au naumin, ni mamoja alikuwa macho au alilala. Illa innahu yushtaratu fi haqqi alyaqdani, isipokuwa inashartiwa kwa yule ambaye aliyoko macho, ash-shu'uru bishahwati waqtu khurujihi, ahisi ladha na utamu wakati wa kutoka ile manii. Kama yuko macho, sharti yake ahisi ladha na utamu wakati natoka. Wal ibratu fi dhalika khuruju almani, na mazingatio katika hilo yanakuwa katika kutokwa na ile manii, lazima atokwe na manii. La mujarradu lihtilam, si kuota tu. Falau ihtalama wa lam yakhruju almani, lau kama mtu ataota naye kutoka manii, fala ghuslun alayhi, hakuna kuoga juu yake. Kwa hiyo ieleweke kwamba mtu akitokwa na manii anatakiwa aoge. Lakini jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu kuoga, iltiqa'ul khitanaini, kugusana tupu mbili, khitaniwa mbili, Kwa maana rasu dhakar, kichwa cha dhakar, na alfarju, tupu ya mwanamke. Idha jamaa ar-rajulu imra'a, mwanaume atakapokuwa amemwingilia mwanamke, bi an ghayyaba al-hashafa, kwa kitendo cha kuingiza hashafa, yani rasul dhakar, kichwa cha uume, kamila, kikamilifu, fil farji, katika tupu, faqad wajaba al-ghuslu alayhima, basi ni wajibu kuoga kwa wawili hao wote hao, sawaun ansala am lam yanzil, sawa sawa mwanaume huyo alitoa maji ya uzazi ama hakutoa. Hadithi juu ya hilo iko wazi, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika jambo la tatu ambalo ni wajibu kuoga, inqita'u damu alhaidhi wan nifasi, kukatika damu ya hedhi na nifasi. Damu ya hedhi ni damu ambayo mwanamke inamtoka kila mwezi mara moja, na hii damu inatoka kwa afya tu, si kwa maradhi, na inatoka katika mfuko wa uzazi. Damu hii inatoka kwa mwanamke kuanzia miaka 9 na kuendelea, na mwisho wake ni kutimiza umri wa miaka 60. Kwa hiyo mwanamke ikimtoka damu hii ni mamoja, ikatoka siku 3, 1, 5, 4, mwisho siku 7. Inapokuwa imekatika, ni wajibu mwanamke huyu aoge ili aruhusiwe kuweza kutekeleza mambo mengine ya kiibada. Kadhalika nifasi. Nifasi ni damu ambayo pia inatoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Hii inatoka kwa njia ya baada ya kuwa amezaa. Kwa inatoka kwa muda mwingi tu, na inategemea na baadhi ya wanawake, wengine siku 25, wengine 40, wengine zaidi ya hapo na wengine chini ya hapo. Kwa mwanamke baada ya kuwa amezaa akatokwa na damu ikakatika, ni wajibu kuoga, na hili limethibiti katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim kutokana na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Jambo la nne ambalo ni wajibu mtu kuoga, almautu, kufa. Mtu anapokuwa amekufa ni wajibu aoshwe, na ikiwa amezikwa bila kuoshwa ni lazima mtu huyo afukuliwe na aoshwe upya, tukiwa tuna uhakika kwamba mwili wake bado haujataghayyar. Ama mwili wake ukiwa umetaghayyar, ni masaili mengine. Basi watu wote hao ambao wa kijiji hicho waloshiriki kumzika Muislamu huyo bila kumuosha kwa jazba zao kwamba huyo amekufa mlevi, kafa jambazi, kajinyonga na mambo mengine yasiyokuwa hayo, huu ni ujinga, watapata madhambi watu wote wa mji huo. Kwa kuoshwa ni lazima maadamu tu yeye ni Muislamu, amekufa hali ya kuwa jartadi, anaamini la ilaha illa Allah, kuoshwa ni lazima. Na usisikie propaganda na maneno ya uongo ya baadhi ya watu wakasema kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanakataa kumuosha maiti au kumkamua haja kubwa maiti. Hakuna mtu huyo, na kama yupo basi ni mpumbavu, mjinga, bwege, hajasoma dini ya Allah. Hakuna dini ambayo inakataza kumuosha na kumkamua haja yule ambaye amekufa. Kwa ni propaganda za watu ili mradi ionekane kwamba kuna baadhi ya watu wanafata dini ambayo ina vitu na viroja kama hivi. Kwa hiyo hili limethibiti katika hadithi ya Ummu Atiya al-Ansariya, radhi za Allah ziwe juu yake. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Lakini jambo la tano ambalo ni wajibu mtu kuoga, alkafiru idha aslama, kafiri anapokuwa amesilimu, kiingia kwenye Uislamu, kafiri huyu ni wajibu aoge. Kutoka kwa Qais bin Asim radhiallahu anhu annahu aslama faamarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye alislim na mtume akamwamrisha an yaktasila bima'in wa sidrin, aoge kwa maji ya kawaida yalochanganywa na mkunazi. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Abu Daud, Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai. Kadhalika Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu amesimulia anna Thumamata aslama, Thumama alislim, Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, baada huyo bwana kusilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idhahabu bihi ila hait bani fulan, nendeni mpaka ukuta wa bani fulan, huko kuna mto, famuruhu, basi mwamrisheni, an yaghtasila, aoge. Kwa hiyo Muislam afahamu kwamba kafiri anapoingia kwenye Uislamu ni wajibu aoge. Na jambo la mwisho ambayo ni miongoni mwa wajibu wa kuoga, ghuslu yaumul jumaa, kuoga siku ya Ijumaa. Pamoja kwamba jambo hili wanachuoni wamekhtalifiana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawalla fa ahsana alwudu thumma ata almasjida thumma ata aljumaa, mwenye kutawadha vizuri udhu wake kisha akaenda msikitini, fastama, akasikiliza khutba, wa ansata, na akanyamaza kimya, ghufira lahu ma baina aljumaa waljumaa, anasamehewa madhambi kati ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa ijayo. Wa ziyadatu thalathatu ayyam, na ziada ya siku tatu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekwenda msikitini hali ya kuwa ameoga vizuri na akanyamaza na akasikiliza khutba kwa umakini, akawa achezei tasbihi wala ashiriki kumsalimia mtu kwa ishara wala akatoa dole namna hii na mfano wa mambo haya, akawa achezei vijiwe, mtu huyu anakuwa anapata ujira na kusamehewa madhambi yake ya siku 10 mzima. Haya ni mambo ambayo ni wajibu kuoga Muislamu. Baada ya hapo tunaingia katika mlango wetu huu wa josho la janaba. Janaba inapatikana kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kutokwa na manii. Yeyote ambaye ametokwa na manii, basi yeye ataoga kwa nia ya janaba. Ni mamoja, manii imemtoka akiwa macho au manii imemtoka hali ya kuwa yupo usingizini. Lakini sababu ya pili ambayo inaitwa janaba pia ni kugusana tupu mbili. Tupu ya mwanaume na mwanamke zikigusana, ni mamoja wamalize haja yao au wasimalize, basi hapo pia ni wajibu kuoga na josho hilo litaitwa janaba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqiyahu fi ba'd turuq al-madinati wa huwa junubun qala fankhanastu minhu fadhahabtu faghtasaltu thumma ji'tu faqala ayna kunta ya Aba Huraira qala kuntu junuban fakarihtu an ujalisaka wa ana ala ghairi taharatin faqala subhanallah innal muslima wa fi riwayatin almu'min la yanjusu.